Gavana wa kaunti ya Kwale Mstahiki Salim Mvurya ameongoza uzinduzi wa zoezi la siku 17 linalolenga kuhakikisha idadi ya wananchi wanaopata chanjo ya korona inaongezeka. Kwenye hafla hiyo iliyoandaliwa katika hospitali ya Kwale, Mstahiki Gavana Salim Mvurya amewahimiza wananchi wajitokeze kwa wingi, akisema chanjo hizo kamwe hazina madhara kama inavyodaiwa.
Nataka kuwahakikishia chanjo hizi hazina madhara, kwa sababu watu wengi bado wanaeneza fitina na umbea. Chanjo hizi ni salama na tunahimiza kila mmoja achanjwe. Kwa hivyo tunawahimiza wananchi tuzidi kuendelea na kufata kanuni. Kwanza chanjo hizi sasa tuko kama asilimia 11, ambayo hiyo bado iko chini zaidi. Na ni matumaini yangu kwamba zoezi hii ambayo tumezindua leo itazidi kuharakisha na kupeana motisha kwa kila mwananchi ambaye hajapata chanjo aweze kupata chanjo. Kwa hivyo tayari nimeagiza Wizara ya Afya kuweza kupeleka chanjo hizi nyanjani, na hapo kutakuwa na ushirikiano wa machifu pamoja na ward administrators na village administrators ili kuendelea kuwahamasisha wananchi waweze kuchanjwa. Kwa hivyo kwa wale ambao bado, nawahimiza wakati ni sasa, na kama si sasa basi ni sasa hivi, upate chanjo uweze kujikinga wewe mwenyewe na familia yako.
Naye kamishna wa kaunti ya Kwale Gideon Oyagi amewahimiza wakazi wazingatie kanuni zote za Wizara ya Afya katika kukabili janga la korona.
Tunataka kuhamasisha wananchi, kuuliza ngao, kuuliza village administrators wote, ward administrators wazungumze na watu wetu wajitokeza waweze kupata chanjo. The vaccine is available in all our health facilities. Sote zile ambazo zimekubaliwa kufanya hilo zoezi. So letu ni kuhimiza nyinyi, kuhimiza wakaaji wa Kwale wote wajitokeze within this period and moving forward. Tukiwa tunafanya hivyo, tukumbuke ya kwamba kuvaa mask lazima tuendelee. Sio ati kwa sababu umepata chanjo unatupa mask. Sio ati ya kwamba umepata chanjo unawacha kusanitize. Sio ati umepata chanjo uache kusafisha mikono.
Zoezi la kitaifa lilizinduliwa rasmi jana na Waziri wa Afya nchini Mutahi Kagwe. Kufikia sasa Wakenya milioni 12.4 wamepokea chanjo hiyo ya korona.